Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wa sallama ala man la nabiyya ba'dahu. Tayib, ndugu wa tukufu wa Islam, mmoja katika watazamaji wetu anauliza, anasema ipi hukumu ya ndoa baina ya mtu na jini? Yaani nini hukumu ya ndoa ya binadamu na jini? Ni halali binadamu kuolewa au kumwoa jini? Ndiyo swali la mtazamaji wetu. Watukufu ndugu zangu Waislamu, atanakuhu baina al-insi wal-jani, ndoa baina ya mtu na jini, kwa sababu majini pia wana jinsia, wako majini wanaume na wako majini wanawake kama sisi binadamu. Sasa atanakuhu baina al-insi wal-jani, ndoa baina ya jini na mtu, ndoa baina ya mtu na jini ni haramun wala shaka fi taharimihi, ni haram na haina shaka juu ya uharamu wake, kwa ushahidi wa maneno ya Mwenyezi Mungu Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika sura ya 30 aya ya 21 ambayo ni Suratu Rum anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na miongoni mwa alama zake Mwenyezi Mungu Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwaumbia nyinyi kutokana na nafsi zenu wanawake. Hapa Mwenyezi Mungu anakusudia wanawake wa kibinadamu wenzenu, si wanawake wa kijini na wala si wanawake si katika malaika. Tena malaika wao ndo hawana jinsia kabisa, hakuna malaika wanaume wala hakuna malaika wanawake. Kwa hivyo Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Kwa hivyo ni haramu kwa ushahidi wa aya hiyo. Lakini kadhalika unaweza ukaenda kutazama katika kitabu kinaitwa Alburhanu ala Taharimi Atanakuhi baina al-insi wal-jan. Alburhanu ala Taharimi Tanakuhi baina al-insi wal-jan, kitabu kimeandikwa na Sheikh Muhammad ibn Abdillah ambaye huyu ni mwanafunzi mkubwa wa Sheikh Muqbili Ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.